Wakati wa kuabudu, fanya ukimaanisha, uyatoe mawazo yote ya nyumbani, uelekeze mawazo yako mbele za Mungu, na unamaanisha, umaanisha hakika, ukijua ni yeye amekufikisha umbali huu. Karibu kiti cha Bwana.
Yesu. Ni wakati wa kumwabudu Mungu. Tunaomba kwamba kila mmoja aliyoko mahali hapa ulete mawazo yako, fikira zako zote katika nyumba ya Bwana. Sahau yale ambayo labda amekuwa yakikusumbua katika maisha yako na moyo wako. Biblia inasema kwamba tunapo abudu Mungu na utukufu wake unaonekana, anashuka mwenyewe na kutenda miujiza, anashuka na kukumbuka kila mmoja katika hali yake. Kwa hiyo unapokuwa mahali hapa, andaa moyo wako ili Mungu akapate kuingia ndani na kurekebisha yale ambayo hayajakuwa sawa. Katika jina la Yesu, chukua dakika mbili, ambia Mungu ni asante, ni asante. Ambia tu Mungu ni asante kwa sababu ya nguvu zake. Kumbuka mazuri ambayo ametenda katika maisha yako. Fungua tu kinywa chako, unaambia Mungu jambo. Unamwambia mazuri ambayo ametenda katika nyumba yako. Unamwambia mazuri ambayo ametenda katika kazi yako. Unamwambia mazuri ambayo ametenda katika watoto wako, katika maisha ya familia yako na jamii yako.
Kwa uwezo
Unaambia Mungu ni asante kwa sababu ya vifaa alivyokupa. Unaambia Mungu ni asante kwa sababu amekutendea mazuri. Ingalikuwa si uwepo wake na ushindi wake na wema wake, haungeweza peke yako kama mwanadamu. Ambia tu Mungu jambo, shukuru tu Mungu kwa sababu ya ushindi wake, kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya mazuri yake, kwa sababu ya matendo yake.
Yesu Bwana, hatuwezi Bwana, hatuwezi tawala Baba, tawala, chini ya uwezo, chini ya uwezo Bwana, chini ya nguvu zako Bwana, chini ya neema
Anatupenda licha ya dhambi zetu, anatupenda licha ya maovu yetu, anatupenda licha sisi tunatenda makosa.
tunaomba Bwana,
Huyu Mungu ni wa rehema. Tunapokumbuka mambo anayoyatenda, inatupasa tufungue vinywa vyetu na kusema kwake ni asante.
Bwana, uwezo
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya fadhili zako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu, tangia ujana yetu. Tumeona jinsi unavyotenda katika maisha yetu. Jehova, uhimidiwe tena usujudiwe kwa sababu ya matendo yako na makuu yako. Wewe ni ngao, wewe ni mtetezi, hakuna aliye kama wewe, ewe Simba kabila wa Yuda.
tawala Bwana, we honor
Unatosha, wewe ni Imanueli, uko pamoja nasi.
we honor your power.
Tumeona ukiwa ngao wakati wa matatizo, tumeona ukitusaidia na kuturehemu na kutusaidia wakati tunadhoofika katika maisha yetu.
Asante Bwana, haleluya.
In the mighty name of Jesus.
Haleluya, uwezo Bwana, asante kwa neema Yesu, tunakupa tawala Baba, tawala, tawala Mungu wetu,
Oh, yes, you deserve the glory, Jesus. Asante kwa sababu ya wema wako. Wewe ni Mungu unatawala, unaongoza, unatenda mambo ambayo wanadamu hawawezi tenda.
tawala kwa kibali.
Jehova, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa, ni wewe peke yako unastahili kuinuliwa. Asubuhi ya leo tunaungana na makerubi, maserafi
Haleluya, haleluya,